Kiahidi mbele ya kadamnas ya watu kwamba ataleta, kwamba alisema ataleta Jumapili, ikawa ni siku ambayo sio ya nini, sio ya kazi. Nikasema sasa, mheshimiwa, unanipa wakati mgumu kwa sababu nitaanza kupigiwa simu kesho ni Jumapili, sasa tunafanya fanyeje? Akasema basi mtajaribu kuwasiliana ili kwamba mambo yaende vizuri, na nimewasiliana na ndugu zangu mtendaji wangu. Basi nikasema basi Jumanne hii asubuhi basi tunaambatana na viongozi wangu ambao tumeambatana nao kwa siku ya leo kwa ajili ya kutimiza ile ahadi ambayo mheshimiwa mbunge alikuwa ameiahidi. Kwa hiyo naomba basi, kwa hiyo kile ambacho ameahidi milioni 4 kila mmoja aione hapa tukiwa tunaihakiki. Naomba yule ambaye anasimamia hizi fedha basi azipokee kila mmoja. Basi kama tuna uwezo wa kuhakiki tuhakiki, isije nikatoka hapa, unajua mle ilipungua shilingi 10,000.
Hivi na naomba nikabidhi hii fedha kwa mtu ambaye ameandaliwa kushika hii fedha.
Kwa mimi nakabidhi kwa mtendaji wa kata ya Ipinda. Fanyeje? Hiyo jumla jumla.
Mheshimiwa mbunge aliona vema kuunga mkono jitihada ambazo ninyi mlikuwa mmezianza kurudisha madarasa. Kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya halmashauri, mwenyekiti atatusemea. Halmashauri yetu ya Kyela ina bahati kuwa na vijana wengi, lakini pia tuna bahati ya kuwa na wanafunzi wengi sana. Ukiangalia shule za msingi tu 102 na tatu ambazo tunazo sasa, tunao wanafunzi wa shule za msingi 55,000 na kidogo. Hii inatuashiria wanakyela kwamba kama miundombinu itabaki hivyo na kiwango cha kuongezeka wanakyela kwa kuzaliana na kwa kuingia wageni kikabaki kuwa kikubwa, tunatakiwa tuendelee kujipanga kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaenda shule.
Wote mtakumbuka tulikuwa na ziara na mheshimiwa mbunge katika kata yetu ya Ipinda, alikuja kuangalia wahanga, lakini pia ikiwemo shule yetu kuwa na changamoto ya kuzuliwa. Aliwauliza wanaipinda, mmejipangaje namna ya kuondoa jambo hili? Akamwambia sisi katika bajeti yetu tumetenga mpango wa kutafuta milioni 8. Nichukue fursa hii kwamba tumpongeze sana mbunge wetu kwa halmashauri yetu ya Kyela na jimbo letu, kwamba dhamira yake ni kuona Kyela mpya inakuja, lakini yenye slogan ifuatayo: umoja wetu, maendeleo yetu, kwa pamoja tutaijenga Kyela yetu. Kwa hiyo tunaombeni ujumbe huu tuweze kuachia wanaipinda Ipinda ili itembee, asiwe kwa kuamini yeye anastahili kuliko wengine. Tukitumia nafasi hii,
Narudia tena kukushukuru sana mkurugenzi na jopo lako lote, na kumshukuru sana mbunge kwa kutuletea hizo milioni 4. Niwarudie tena wanaipinda, zimekuja milioni 4. Tunatakiwa tuendelee kuchanga michango ya shule za msingi na sekondari kama kutakuwa na michango mingine.